Yesu, mwambie kwa sauti yako yote, hafananishwi, hafananishwi, hapana wako hayupo,
Yesu, Yesu, Rabayanta rabakorabayanda. Inua mikono yako pe mandara yekereba baba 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 yetererebo yetereba baba ikara okaraba yetarabayanda.
wa mfano wako hayupo Bwana, umetukuka, iko wako Bwana, wadumu milele yote, kusifiwa, kuabudiwa, kuinuliwa, hayupo kama wewe.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ikantarabayanda
Unayotenda ni makuu, unayofanya ni ajabu.
rekabakata rekabayando ka ikaraba yendereba reke satoraka zike
Yesu umestahili. Mahali hapa ni wewe tu Bwana, mahali hapa ni wewe tu Yesu, zaidi yako hakuna.
ananishi wewe
Haufananishwi Yesu.
na kitu kingi.
Yes.
Yesu umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba
Baba ni kishi. Umefanya hili Yawe, umefanya hili, umenipa jina Baba ni kushukuru.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba
Kama amekutendea, inua mikono, mwambie umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba
umenipa Baba ni kushukuru. Matendo yako je. Mwanzo 11, kitabu cha Mwanzo sura ya 11, tanzia mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Kumbe tofali za kuchoma zilianza zamani, tangu Mwanzo sura ya 11. Mnafikiri ni teknolojia mpya? Tangu Mwanzo 11 wanachomaga tofali. Na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Tunamwomba rais amwage lami kwenye barabara zetu za mitaa. Hawa jamaa lami walikuwa nazo tangia Mwanzo 11. Jamani, hebu makofi kwa huyu Mungu wetu. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Hebu sema, walitaka wajifanyie jina. Wanasema ili tusipate kutawanyika juu usoni pa nchi yote. Bwana akashuka auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waenda usoni pa nchi yote. Mungu na atusaidie sana. Jamani, Mungu na atusaidie sana. Hapa ilikuwa ni baada ya gharika ya Nuhu na kidogo akaja akatokea jamaa mmoja anaitwa Nimrod. Huyu jamaa ana historia mbaya kwenye historia ya Biblia, maana yeye ndiye aliyeanzisha ibada ya miungu, Nimrod. Na ndiye aliyeshawishi hawa watu kwamba jamani, Mungu anasema tujaze nchi, ndio atawanyiki mtu hapa hapa hapa. Wakatafuta nchi ya tambarare nzuri, kisha wakasema sasa tunajenga mnara tumfikie Mungu. Historia inasema Nimrod alikuwa na hasira kwa sababu Alikuwa amekasirishwa na Mungu, ameua vizazi vilivyopita kwa maji. Alitaka ajenge mnara apande mpaka amkute Mungu akae mezani wayachange. Kwa nini uliwaua? Na ndipo akaanzisha ibada ya miungu mingine. Huyu jamaa Nimrod. Nchi yote Mungu alikuwa ameiweka pamoja kwa lugha moja, taifa moja, usemi mmoja. Na wakatumia umoja huo vibaya. Wakatumia lugha hiyo moja vibaya kwa lengo la kutaka kwenda kinyume na makusudi ya Mungu. Mungu anaweza akakupa kitu kizuri lakini kikakupeleka pabaya kwa sababu kile kizuri ambacho Mungu amekupa umekitumia kinyume na Mungu anavyotaka. Wangapi bado wako pamoja na mimi? Moja, kusikilizana. Nimrod akawageuza watu nia yao. Akasema sasa, tumkute jamaa na tujifanyie jina. Jina utakalolitengeneza wewe, brandi utakayoitengeneza wewe haina mwendo mrefu na itakupa kiburi na itakutoa kwenye mstari wa Mungu. Heri jina akupe Mungu aliye hai. Hata Yesu alipokuja hakutafuta jina lake, aliyatafuta mapenzi ya Mungu. Ndipo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kuna mtu ana uwezo wa kubariki, alishuka kuja kuwatawanya. Lakini kuna wengine wanaokaa vizuri kwenye mapenzi ya Mungu mpaka Mungu anashuka sio kuwatawanya, anashuka kuwafanyia jina. Hebu sema jina. Sema kwa afya jina. Sema tena jina. Na Mungu atawapa jina. Ndoa yenu itakuwa na jina. Ndoa yenu itasifika. Ndani ya mtaa itasifika. Ndani ya ukoo itasifika. Kwenye jamii itasifika. Itakuwa kielelezo, itapewa jina. Walikuwa familia moja, walikuwa taifa moja, wakajikuta kwa kutafuta jina lao wenyewe wamekatika vipande vipande na wametawanyika. Tuna ndoa nyingi leo ni kama zina sura ya kuwa pamoja, lakini ziko vipande vipande, zimesambaa, mawazo yametawanyika. Mke anawaza yake, mume anawaza yake, watoto wanawaza yao. Kila mmoja ana ajenda yake binafsi moyoni, sio ajenda moja ambayo walianza nayo wakati wanafunga ndoa yao. Na jina ni la muhimu sana. Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, hey, Israeli wamelia sana, sawa, utumwa umewatesa, ndio. Sasa nimeshuka ili niwaokoe, nami ninakutuma, nenda kamwambie Farao, wape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Musa akamwambia Mungu, Mungu sawa, haina shida, naenda, lakini wale jamaa wataniuliza, huyo Bwana aliyekutuma jina lake nani? Nenda kawaambie mimi niko ambaye niko, amenituma kwenu. Hakuna jina kama hilo. Mgeukie jirani yako mwambie, umeshawahi kukutana na mtu anaitwa Niko ambaye niko? Unapeleka mtoto wako kliniki, nesi anasoma jina Niko ambaye niko. Umeshawahi kuiona hiyo? Ni mmoja tu ambaye niko ambaye niko, ni Yehova Mfalme. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Unajua anaposema niko ambaye niko maana yake nini? Iwe ni jana yeye niko, iwe ni leo yeye niko, iwe ni kesho yeye niko. Na anaposema niko ambaye niko maana yake hakuna mwingine aliyeko anaye. Na Yohana, Yesu amepaa ameenda mbinguni. Kila siku ana ratiba saa 9 unaenda hekaluni kuomba. Palikuwa na kiwete kwenye mlango wa mzuri, tunafahamu hiyo story. Amekaa pale miaka 30 na kitu anaomba hela kwa wanaoingia hekaluni. Anamwona Petro na Yohana wanakuja. Akaona kuna hela nyingine inatoka kwa wanafunzi wa Yesu hapa. Anawaangalia akitarajia kupata hela. Petro anamwambia tutazame sisi. Mungu wangu. Anamwambia fedha na dhahabu hatuna, mfukoni mwako hauna nini? Angalia moyoni mwako unaye nani? Narudia tena, usiangalie mfukoni mwako una nini, angalia moyoni mwako unaye nani.
Maana yule aliyemo ndani yako ndiye atakaye kutoa mavumbini, atakuketisha pamoja na wakuu. Ninaomba nisikie amina ya watu wanaonielewa asubuhi ya leo. Petro na Yohana akasema, tuangalie sisi, fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama. Petro akasema, enyi wakuu wa watu na wazee, nanyi wakazi wa Yerusalemu, tukiulizwa leo habari za yule mtu dhaifu jinsi alivyoponywa, jueni nyie ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimkataa mkamsulubisha, na Mungu amemfanya kuwa jiwe kuu la pembeni. Maana hapana wokovu kwa jina liwalo lote isipokuwa ni kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja aseme jina. Una jina gani unaloitwa? Watoto wako wanakuita jina gani? Nilipokuwa mwalimu wa shule ya msingi, kila mwalimu ofisini alikuwa na jina. Na majina mengi, baby, honey, nimesema mara nyingi sana hapa. Honey imetawala. Wachumba wote mimi nafahamu, wanandoa wote wachanga, sio kama tunawatembeleaga nyumbani. Honey, mchungaji umemuuliza anatumia soda gani? Nasema honey opener. Yaani wanatumana, wana majina mazuri mazuri. Baada ya mwaka, haya majina mazuri mazuri mara nyingi huwa yanajulikana na kila mmoja, lakini yanapoingia yale majina mengine baada ya kuzoeana huwa yanajulikana moyoni. Yakitoka ni mara chache sana. Mengi ambayo yanafahamika baada ya hani ni nyie. Nyie, mboga. Nyie, ongeza chumvi. Nyie. Imetoka hani, imekuja nyie. Na wengine oya. Oya, nini? Maji ya kuoga. Imeondoka hani, imekuja oya. Sasa kuna yale mabaya baada ya kuwa mmekwazana, wage na kama moyoni ila usoni inaongea. Pumbavu. Ukimwangalia usoni amekuangalia kwa kuficha. Kimoyomoyo pumbavu. Ukimkera sana haisemi ila anakuangalia tu. Jina, mgeukie jirani yako mwambie jina. Unahama kutoka hani unakuwa nyani. Hebu mtu mmoja aseme jina. Abigaili akaolewa na mwanaume mmoja anaitwa Nabali. Kuna mtu ambaye ana hela, ana mafanikio, mpaka kila mwanamke anatamani angekuwa mume wangu. Kumbe ana akili ya kutafuta, ila kwenye mahusiano ni mpumbavu. Hivi naongea na watu mahali hapa, nisikie amina. Ukimwangalia mtoto ameumbika, macho yake mpaka wimbo ulio bora ule wa kwenye Biblia, wimbo ulio bora unamfiti. Macho yako kama goroli, meno yako kama sijui wana mbuzi milimani pa nani nani, shingo yako kama mwanapaa, ai, mwondoko wako kama ayala wa polini. Mtoto wa kike mwenyewe umefungasha tela, hata kama una pasi yako ya Kichina unaipeleka tu kiaina. Wakikuangalia wanasema huyu ndo anafaa kuwa wife. Wakikuangalia wanasema ai, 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 wife material. Akikuingiza ndani baada ya mwaka mmoja anasema nilioa kapumbavu, kanavunja nyumba yake kwa mikono yake kenyewe. Mtu mmoja aseme jina. Mgeukie jirani yako muulize jina lako nani ndani ya ndoa yako. Apige kelele kwa Yesu Kristo mahali hapa. Kuna watu hapa mpaka watoto wako umeondoka kuitwa baba, unaitwa mchizi. Eh bana, mchizi kaingia. Mtu mmoja aseme jina.
Daudi akasikia Nabali anavamiwa na magaidi, akatuma kikosi kikapiga wale watu kikawaua. Nabali akasema, Daudi, big up, wewe ni mwanaume. Siku zikapita, Daudi akapata njaa, hana chakula kulisha jeshi lake. Akajua Nabali ni tajiri, nilimsaidia, anaweza kunishika mkono. Akatuma watu, nendeni mkombe chakula kwa Nabali. Nabali akawatukana wale jamaa. Waliporudi wakampa story Daudi, akasema, hey, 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 hey. Nilimsaidia ananitukana. Hey! Hapa kisasi sio cha Bwana, kisasi changu leo. Naenda kuchinja yeye na familia. Baadaye Abigaili mke wa Nabali anarudi nyumbani, anakuta wafanyakazi wote wamesikitika, maana kuna taarifa ya kifo. Kila mmoja macho yametoka. Nini? Mme wako ametukana majeshi ya Daudi, na Daudi yuko njiani anakuja kutufyeka familia nzima. Abigaili hakuchukua muda kwenda kugombana na mme wake, anamjua. Akasema nikiliendea jamaa tutagombana bure. Ingia store, kusanya chakula, kusanya hiki, washa gari, twende. Nabali yuko zake anafanya starehe zake, hajui mauti na muijia. Abigaili kakanyaga mafuta gari. Wai Daudi kabla hajaingia mjini na kufungua upanga wake, anakutana na Daudi na Abigaili anateremka akaanguka kifudifudi. Akasema, Bwana wangu na iwe juu yangu, ni hukumu mimi, lakini mme wangu msamehe, ni mpumbavu sawasawa na jina lake. Nawakilisha tabia aliyonayo. Daudi akasema, wewe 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 dada wewe, afu ulifani kuoe mimi wewe. Unakaaje mwanaume mpumbavu huyo? Nimemwacha. Abigaili akaingilia kati akaokoa. Kuna wengine hapa ni maombi tu ya mke wako ndio maana uko salama. Ni maombi ya mke wako ndio maana biashara inaenda. Maana wewe umepinda, hauombi, ni kukoroma chakula Januari mpaka Disemba, na wewe ndiye baba wa familia, uliyepaswa kufundisha familia, uliyepaswa kuelekeza familia, uliyepaswa kuilinda kwa maombi familia. Maana wewe ni kichwa cha mkeo na kichwa chako ni Kristo. Akitoka Kristo ni wewe kisha mkeo, na umehama kwenye sehemu yako. Mwanamke anasema nimeolewa na kichwa kibovu, baba rehemu huyu jamaa. Sara alimtii mume wake akamwita jina Bwana. Ibrahimu akaenda mbele za Bwana akamwambia, uliniahidi unanipa uzao, sina mtoto ndani ya nyumba, nina Eliazari mtumishi wangu mwaminifu Mdameski, labda utanipa uzao kupitia yeye. Mungu akasema, Ibrahim, siendagi hivyo, nikisema ni wewe ni wewe, utazaa kutoka viuno vyako. Miaka ikapita, Ibrahimu akashika lile neno. Sara akasema hapana, Bwana alikuambiaje? Mwanaume anapaswa kuwa kiongozi wa kiroho na wa kimwili wa familia yake. Ndio maana ya kuwa kichwa. Anasema rehemu Bwana, ndoa yake ikapona, watu wake wakapona, mali zake zikapona, mume wake akapona, kwa sababu ya mama anayejitambua. Nabali alitengeneza jina, lakini lile jina likageuka kuwa mzigo kwa mke wake na familia yake. Unaonaje unatumia juhudi kubwa kutengeneza kitu ambacho kinakuletea matatizo na mipasuko badala ya kuleta furaha na amani. Imefika kama wamama watatu hivi. Walikuwa hawana, mwanaume akapigana, wakashirikiana, wakapata. Mwanaume akampa mradi mama, naye akanasimamia miradi mingine. Bahati mbaya mradi wa mwanaume ukaporomoka, mradi wa mama ukapanda, mama akaomba talaka. Mwanaume mpaka leo anasota. Na bahati mbaya yule mama ameenda huko karukaruka, kumbe ni Mungu alikuwa amewaunganisha kwa pamoja, wanafaana kwa ajili ya kusukuma pamoja. Walipotengana hata vile vingi alivyokuwa navyo karudi juu ya mawe na hana mbele wala nyuma. Hapa ni Mungu amewafanikisha, anategemea iwalete pamoja badala ya kuleta mpasuko na kuondoka kwenye jina la wanandoa na kuitwa jina lingine Msimbe, na kuondoka kwenye jina la mume na kuitwa aliyeachika. Mtu mmoja aseme jina kwa sauti kubwa, sema jina, sema tena jina.
Unajua wewe ambaye umeoa na una watoto wa nje, unaingiza mke wako, unataka awapende kama watoto wake. Na ndivyo ambavyo tunashauri, ukiolewa na mume ana watoto, ukimpenda mwanamke na alikuwa na watoto, uende ukawapende. Lakini mara zingine panakuwa na changamoto na huwa inaumiza moyo. Au saa ingine mtoto mjinga anapendwa lakini hapendeki, na analeta maneno kwa baba. Baba anachukia mke wake. Ndio ulijiumbia jina ni baba wa mtoto, lakini anapasua ndoa yako. Ibrahimu akaanza safari nyingine ya kumwamini Mungu. Mungu akaja kumtokea akamwambia, sasa Ibrahimu, tunabadilisha jina. Mungu wangu, hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Sarai mkeo hataitwa Sarai, ataitwa Sara, mama wa mataifa mengi. Na wewe utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa mengi. Wanashangaa mzee mmoja amepinda na mvi zake, anasema Abraham, no, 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 Ibrahim, baba wa mataifa. Anasema
Hata hospitali walisema hawezi kuzaa na mke wake hawezi kubeba mimba. Mama wa mataifa, baba wa mataifa.
Inawezekana madaktari wamekuambia uweze ukazalisha mkeo. Inawezekana madaktari wamekuambia uweze ukabeba mimba. Moyo wako unaumia, ninaendaje bila mtoto? Nina habari njema asubuhi ya leo. Usimsaidie Mungu kwenda kwenye mila, kwa waganga, popote. Kaa kimya, tulia, mngoje Bwana. Anaenda kukubadilisha jina lako mama, anaenda kukubadilisha jina lako baba. Uliitwa tasa, sasa unaenda kuitwa mama wawili. Mwakani majira kama haya, Sara anaenda kubeba mtoto. Sara mpaka akasema, sikujuaga kama Mungu naye ana utani kutoka mbinguni na uzee wangu. Mungu akamwambia Ibrahim, mke wako amecheka. Akasema hamna, sijacheka. Mungu akasema waga sikosei, waga sibahatishi, na mtoto ataitwa Isaka, maana yake kicheko. Wakashangaa majirani, bibi wa watu anatapika nyuma ya nyumba na kuambia, nataka nikutabirie, kuna mambo yanaenda kuzaliwa kwenye ndoa yako. Ayayayayaya. Nasema kuna mambo yanaenda kuzaliwa kwenye ndoa yako, maana hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu wetu. Mandarabasaka. Aliyenielewa hebu aseme amina. Ameinama mbele, sasa Sara anatembea ameinama nyuma. Mungu atakubadilishia mpaka muondoko wako. Nasema Mungu atakubadilishia mpaka tembea yako. Mungu atakubadilishia mpaka cheka yako. Hautacheka tena ile ya rafurafu, utacheka ile cheko ambayo idishe pande zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mgonga mkono high five kwa jirani yako, mwambie jina. Sijakusikia, sema jina. Sema jina. Ninamtabiria binti yako mama, leo anamuita kahaba, siku zinakuja watamuita mbarikiwa, mtumishi wa Mungu aliye hai. Sema jina. Mume wako leo anamuita mlevi, kesho atamuita Yakobo. Tangu tumboni mwa mama yake ni tapeli. Yaani kuna watu mmezaliwa waongo. Yaani mama yako mpaka anasema haka tangu kamezaliwa kako hivyo nikakorofi. Kako chini chini tu.
Mwana haramu wewe.
Kametolea wapi? Ukiangalia kwa bibi yake haipo. Kwenye ukoo wenu haipo.
Kamekuja na toleo lake.
Mpaka unajiuliza haka nika kwangu au Isaka hakuwa hivyo.
nimeshikishwa hapa?
Ibrahim baba yake, babu yake hakuwa hivyo. Lakini kajamaa kagomvi, katapeli tangu tumboni. Na Biblia inasema walipokuwa wanazaliwa Esau alitangulia kutoka, kakatoka kamemshika kisigino. Kuwaambia wanadamu duniani tulikuwa na ishu tumboni haijaisha, akaamua kutoka, ajenda bado iko pale pale. Haijalishi ulizaliwa namna gani, haijalishi umekuwa namna gani, hata mke wako akienda kulalamika nyumbani, wazazi wanasema mvumilie, ndivyo alivyozaliwa, hata tulipomlea tumemlea hivyo hivyo. Nasema namna hii, hiyo ni kauli ya wazazi na ukoo wenu. Mungu ana uwezo wa kukupa jina jipya. Hakuna neno linalomshinda Bwana.
Yakobo tapeli, kazaliwa ameshika kisigino cha kaka yake, akaja akamtapeli mpaka uzaliwa wa kwanza. Esau akasema naua mtoto wa mtu. Yakobo mbio kwa Labani, ameenda kwa mjomba wake, wakakutana wote matapeli. Inafurahisha kweli, Yakobo tapeli, Labani tapeli. Akamwambia nataka nioe binti yako, mahari miaka 7. Alipopiga Yakobo amelala usiku, anajua ni Raheli. Anaamka asubuhi ana hani kwa Lea anamwendea Labani, anamwambia anko, mbona umeniibia? Anko naye anamwambia wewe ni tapeli mtoto, sisi ni watapeli wakongwe. Bado unampenda Resho? Ndio, miaka 7 mingine. Mungu anakutana na Yakobo akiwa tapeli, lakini Bwana anataka amtumie Yakobo kwa ufalme wake. Alipokutana naye akamwambia, sasa unaitwa nani? Yakobo. Tunabadilisha story. Kuanzia leo sio Yakobo tena tapeli, utaitwa Israeli. Mungu wangu na Mwokozi, Bwana akubadilishie jina kwa jina la Yesu aliye hai. Mpaka wengine umeitwa muuza kahawa, mpaka umeitwa muuza mahindi, mchoma mahindi. Sawa, hilo ni jina la sasa. Subirini jina analolileta mzee. Hawapo. Nasema subirini jina analolileta mzee. Na kubadilisha jina. Yakobo akamwambia Yakobo, hey, tunabadilisha ukurasa. Wakati fulani Mungu anamtokea Musa. Anambia Musa, hey, hawa jamaa wamenitibua hawa. Kwa hiyo nawaua. Alafu wewe nakuinua. Nafanya jina lako kuwa kubwa. Musa akawaza akasema sawa, lakini ukiwaua hawa jamaa, mimi sina issue na mimi kuinuliwa, hiyo sina tatizo. Lakini wale wa Misri na mataifa mengine ambao hawakuabudu watasema uliwatoa Misri ukawaleta jangwani ili uwaue, uwakomeshe. Sasa Mungu, hiyo haikai vizuri, usiwaue kwa mara moja. Mungu akasema Musa, ninakujua jina lako. Wangapi nataka Mungu alijue jina lako? Hebu na awe rafiki yako. Hebu awe mtu ambaye mnakaa na kushauriana na kuyajenga. Maana yake hebu uwe mtu wa maombi. Hebu uwe mtu wa magoti. Hebu uwe mtu wa kushirikiana na Roho Mtakatifu. Musa akasema, Mungu, umesema unanijua jina langu. Yeah. Kisha umepata neema machoni pangu. Musa akasema, kama unalijua jina langu na nimepata neema machoni pako, usiwaue hawa watu. Mungu akasema siwaui. Musa akasema hiyo ni moja, naomba unifundishe njia zako. Mungu akasema kwa sababu una neema na ninalijua jina lako, nitakufundisha njia zangu. Wanandoa, Mungu akawafundishe njia zake. Shalom Temple, Mungu na awafundishe njia zake. Mtembee katika njia za Bwana. Musa akasema haitoshi, utaenda nasi au huendi nasi? Mungu akasema nakujua jina lako, uso wangu utaenda nanyi. Musa akasema nimekupata mzee, ninayo nyingine moja. Mungu akasema nini hiyo? Musa akasema nionyeshe utukufu wako. Shalom Temple, tukubali Bwana atuchonge, tukubali Bwana atufinyange, tukubali Bwana atutengeneze. Kinachofuata, utukufu wa Bwana unaenda kuonekana mbele yetu. Kantaraba yandaraba saka. Ninatamani hiyo. Ni maombi yangu na dua yangu, kila ndoa ikachanue kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ikawe na jina zuri mtaani kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ikawe na jina zuri kwenye ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ikawe na jina kwenye mtaa na jumuiya ambayo unaishi kwa jina la Yesu Kristo. Sio hilo tu, Bwana anaonyesha utukufu wake kwenye ndoa yako. Bwana aonyeshe utukufu wake kwa watoto wako. Bwana aonyeshe utukufu wake kwenye kazi za mikono yako. Ndoa yako ikapewe jina. Shalom, ndoa yako ikapewe jina. Hata kama leo hii hauko kwenye ndoa, unatarajia kwenda kwenye ndoa, na mwingine unataka uchomoke kwenye ndoa, usitoke, usimpe adui nafasi yako. Na wewe umepata neema, hayo uliyoyaomba Musa nitakutendea. Kantarabahaya. Yakobo anaenda Anamkimbia Esau pale alipokuwa amelala usiku, pakafunguka, ngazi inaenda mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka, na mwana wa Adamu amesimama kwenye ngazi. Yakobo alipoamka akasema, mahali hapa panatisha kama nini, inaonekana hapa ni kwenye lango la mbinguni. Akachukua mafuta akamiminia jiwe, akasema, Bwana, nafanya agano, ukinifanikisha safari niendeayo, nitarudi mahali hapa, nitakutolea fungu la 10, na mahali hapa nitakujengea madhabahu. Palikuwa panaitwa Luzu. Yakobo akasema nabadilisha jina, pataitwa Betheli. Na aliporudi amebarikiwa. Chunga maneno yako. Kuna watu nasema, Mungu ukinibariki nitafanya. Mungu ni mwaminifu, atakubarikia. Fanya kile ulichokisema. Yakobo akaweka mafuta, akaweka madhabahu, akamtolea Bwana dhabihu. Kwa taarifa yako, pale ambapo Yakobo alijenga madhabahu ndipo Mungu alipachagua likaja kusimama hekalu lake la Mfalme Sulemani. Maamuzi yako ya leo yanaenda kubariki vizazi vijavyo. Biblia inasema heri jina jema. Umepewa neema, umechaguliwa, utabeba mimba, utazaa mtoto, nawe utamuita jina lake Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Mungu Baba atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Mungu wangu. Jina. Mariamu aliposikia ile story akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Tumalizie hilo andiko Luka 1 tukamshukuru. Mariamu kuongea na malaika. Luka 1:39 Biblia inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Unajua ukiwa na kitu tumboni mwako, unaenda kwa mtu mwenye kitu tumboni mwake. Kusema amina. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Hebu sema wow. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ai, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye ni heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, angalia haya maneno, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Mungu akishakubadilisha jina, moyo wako lazima utamtukuza yeye. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Jina limebadilishwa. Haleluya! Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu. Shalom Temple, Mungu wetu mwenye nguvu akutendee mambo makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Wangapi wanamcha Bwana mahali hapa? Rehema zake zikae juu yako vizazi hata vizazi. Hebu sema amina mahali hapa. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Ni mimi na mimi nasema mchana wa leo, wale wote wanaokuinukia na wanaoinukia ndoa yako, neema ya Bwana ikawatawanye kwa jina la Yesu aliye hai. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema. Hebu ukashibe mema kwa jina la Yesu aliye hai. Na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahim na uzao wake hata milele. Shalom Temple waseme amina walionifuatilia mpaka hapo.
Bwana akubadilishie jina. Nasema tena, Bwana akubadilishie jina. Ukawe mama wa
Shuhuda zako
zako hazihesabiki, matendo yako hayaelezeki.
Umefanya hili, hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, Baba ninakushukuru.
Umefanya
Bwana, umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina
Baba,
Kila mmoja imba tu.
Umefanya hili,
Umefanya hili,
umefanya lile, umenipa jina Baba,
Reba baba ya Bwana akufanyie jina. Bwana awafanyie jina watoto wako. Oh. Baba kataraba yantaraba koraba yeka. Yekabandanga.